Ya, changamoto ni nyingi tu kama unavyojua katika maisha ya kawaida, unavyoishi unakutana na hiki, unakutana na kile, ndio kwenye sanaa pia iko hivyo. Changamoto ni nyingi, tumeanza vitu havijulikani, havifahamiki, umeona, lakini tumekuja tunafanya.
Kwa wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu tattoo ambayo pia mrembo aliyetafutana na Harmonize ameweza kuichora pia, nadhani tutayapata majibu yote sahihi kutoka kwake, kwa sababu ni miongoni mwa ma legend mimi nawaita kwenye upande wa uchoraji wa tattoo. So join with me. Yo, Bwana HAS-BILLION na mtazamaji wa HBTV live kutokea maeneo ya Sinza, imetubidi tuweze kumtafuta moja kati ya watu maarufu kwenye mitandao ya kijamii ambao pia wamefanya kazi na wasanii maarufu katika suala zima la uchoraji wa tattoo, lakini pia imekuwa ni sehemu mojawapo ya fursa kwa wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu tattoo ambayo pia mrembo aliyetafutana na Harmonize ameweza kuichora pia. Nadhani tutayapata majibu yote sahihi kutoka kwake, kwa sababu ni miongoni mwa ma legend mimi nawaita kwenye upande wa uchoraji wa tattoo. So join with me. Yeah, bro, mambo vipi?
Bana fresh inakuwa kama
Maisha yanaenda? Kazi vipi?
kazi naenda poa, I'm good, yeah.
Okay, sawa. Wana HAS-BILLION kwanza wamenilazimisha nikutafute kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Kuna baadhi ya watu ambao wamechora tattoo za wasanii maarufu na wewe umekuwa ni source, lakini pia tumeona kuna dada ambaye amechora tattoo pia na yeye Harmonize, ikanibidi pia niweze kulazimika kutafuta maana halisi ya tattoo. Labda kwa ambao hawakufahamu, kwanza ningetamani wakufahamu.
Mimi naitwa Polo Tattoo, natumia Polo Tattoo, yeah.
Kwa hiyo jina la babu umeliondoa, tunatumia tattoo.
Tunapokuwa sehemu za kazi tunatumia majina ambayo inakuwa rahisi watu kukuona, kukutafuta kuliko hii sio nani, sio NIDA wapi, unajua ya.
Inakuwa ni sehemu mojawapo ya kazi kama wasanii wengine ambao wanatumia majina ya kazi zaidi tofauti na majina yao.
Ya.
Okay, sawa. By the way, ningetamani kufahamu kuhusiana na tattoo, wewe na tattoo, maisha yako halisi yakoje na upande wa uchoraji wa tattoo?
Vinafanana kwa sababu mi ndo Polo, Polo ndo mimi, kwa hiyo ninachofanya ndo kile ninachoishi. Kwa hiyo the same same.
Na kwa upande wa tattoo vipi kwanza, umeanza kuchora kipindi gani? Kwa sababu jina lako limekuwa ni kubwa kabla hata watazamaji kuweza kufahamu umechora nani na nani.
Kwenye game niko long time, yani nikizungumzia sanaa kama sanaa, unajua unatoka mbali sana, unajua, na niko na miaka kama 17 kwenye game, lakini kwenye game ya tattoo I think nina kama miaka 8 hivi. Yeah.
Kitambo sana ndugu yangu, na bado naendelea kupambana nayo.
Yeah.
Ningetamani kufahamu by the way kwenye upande wa tattoo, kwa sababu pia we mwenyewe ni mtu ambaye umechora tattoo nyingi. Ningetamani kufahamu changamoto ambazo umepitia nao miaka 8 soma siala mpaka leo umesimama, leo tunakuita kwa exclusive interview. Nadhani kuna changamoto nyingi pia ambazo umeshazipitia.
Ya, changamoto ni nyingi tu kama unavyojua katika maisha ya kawaida, unavyoishi unakutana na hiki, unakutana na kile, ndio kwenye sanaa pia iko hivyo. Changamoto ni nyingi, tumeanza vitu havijulikani, havifahamiki, umeona, lakini tumekuja tunafanya. Nao tunaona watu wanaelewa tunachokifanya. Kwa hiyo tupo hapa kuendelea kufanya vizuri ili watu waelewe zaidi, kwa sababu watu wana mitazamo tofauti kidogo kuna tattoo. Wengine wanachukulia ni kama kitu fulani cha kiuni. Unajua Afrika ukifanya sanaa iwe mziki, kuchonga, kuimba, si yani unaonekana kama ni kitu cha kujifurahisha tu. Yani hatujaweka katika kitu ambacho unaweza ukafanya ukaishi, umeona. Sisi tunaamini katika shule, uende shule uajiriwe nini, lakini kwenye issue ya sanaa watu hawaja nani sana. Kwa hiyo sisi tupo tunaifanya iwe kitu fulani ili hata wenzetu watakao kuja madogo au watoto zetu waweze kukiendeleza, kwa sababu huu ni kama mwendelezo. Unajua sanaa walifanya watu huko nyuma, sisi tumewakuta, we got respect kwa wao, na sisi tumekuja tunaichukua pale tulipoikuta tunaipeleka, unaona. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda mambo yatakuwa mazuri kuliko hivi yani. Umeona, ndio maana tupo.
Bwana, kwanza hongera kwa sababu nimeona una ofisi kubwa. Kwa mwana HAS-BILLION ambaye angetamani kuja kuchora tattoo, nadhani ni sehemu sahihi pia.
Ya, hii ni sehemu sahihi.
Ningetamani kufahamu mafanikio yako ya uchoraji wa tattoo, kwa sababu kama ulivyosema kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia tattoo ni uhuni, especially wale ambao hawajazoea mfumo wa maisha ya kidijitali sasa hivi. Ukimchukua mzee wangu kutoka kule Kigoma ndani ndani hapa ukuta umejichora ni noma. Inakuwaga ni hatari. Mafanikio yake kwa upande wako yakoje?
Mafanikio ni mengi, lakini tuna mtazamo tofauti kwenye swala la mafanikio. Kila mtu anaweza akaongea jinsi mafanikio yake, lakini kwangu mimi nimefanikiwa kwa sababu naona art yangu inasambaa, inawakuta watu wengi. Umeona, sijatumia nguvu kubwa ya kusema kwamba labda nijitangaze au nifanye hivi nifanye hivi. Nilisema kwamba nahitaji kufanya sanaa yangu alafu yenyewe ndio nitangaze. Kwa hiyo mi kwangu naona hiyo big proud, naona kama nimefanikiwa. Ukiachana sijui watu wanazungumzia nyumba, sijui watoto, sijui nini, lakini hayo mi kwangu sio mafanikio. Mafanikio naona kazi yangu imewafikia watu wengi all over the world. Nafanya kazi na Wamarekani, wa China, wa Hindi, umeona.
Bwana.
Kwa hiyo niko pia nafanya kazi na wasanii wa nyumbani hapa, umeona, wakubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona hayo ni mafanikio, umeona. Unajua mafanikio kila mtu ana engo yake, lakini kwangu mimi naona kazi yangu inawafikia watu wengi, napata simu nyingi kutoka nje, mtu anakuomba appointment, hivi vitu ambavyo sikuwahi kutegemea. Mtu anaweza akakaa Marekani au Canada akakupigia simu, bana da, naomba appointment. Yani I'm very proud, najisikia poa sana. Yeah.
Noma sana. Tofauti na vile ambavyo labda baadhi ya watu wanategemea like utapigiwa simu na washikaji tu wa mtaani, wale watu wa kawaida. Kumbe simu zinakuja mpaka ambazo baadhi ya watu hatuwezi kuzipokea.
Yeah, simu ni nyingi sana, simu ni nyingi sana kwa sababu wenzetu ambao wako huko wanajua, wanafuatilia hivi vitu na hivi vitu kwa sababu kwao ndo vimekuwa na nafasi zaidi, kwa hiyo wao wanauelewa zaidi na hivyo vitu. Hatuwa disrespect watu hapa kwa sababu sometimes hawajui, umeona, au hawajazoea hivi vitu. Kwa hiyo mwamko wao hauwezi ukawa sawa na wale watu wa kule, umeona. Yani mtu ambaye anakifahamu kitu anakichukulia kwa umakini zaidi kuliko mtu ambaye akifahamu, kama nilivyokuambia. Lakini kwa sababu tupo tunafanya, tunajaribu kuwa convince. Utamconvince mtu vipi? Utamconvince mtu kwa kufanya kitu kizuri, umeona, kitu ambacho unajua mtu mwingine anaweza akawa hapendi tattoo, lakini akaona mbona hii kali sana hii, au mbona ina message nzuri sana hii. Umeona, kwani huyu jamaa ikoje? Anaweza akaingia, tunazungumzia lifestyle, akakuangalia na wewe mwenyewe una mtazamo gani, una future gani. Kwa hiyo ukamshawishi. Alikuwa hapendi tattoo, lakini kwa sababu anaona wewe unavyofanya the way, akaona ngoja na mimi nifanye. Yeah.
Bwana Po, niambie kwanza, kwa sababu umetaja mafanikio mengi makubwa ambayo umeajibu kidogo kidijitali pia. Ningetamani ufahamu nitajie wasanii at least ama watu maarufu watano, ili pia wanaokutazama na HAS-BILLION waamini ya kwamba ni sehemu mojawapo ya mafanikio ambayo umeyataja, ambao ulishawahi kuwachora tattoo.
Hili swali huwa mara nyingi nalikwepa, lakini sio kwa vibaya, lakini huwa unajua hizi tattoo sometimes tunafanya kazi na watu ambao of course ni maarufu, lakini pia wanakuwa na rules zao. Umeona, unajua tattoo ni kama kazi ya hospitali, kuna vitu ambavyo sometimes hautaki kuviweka wazi.
Ukimchoma sehemu fulani hivi hata
Kuna watu wengine wana tattoo ambazo nikikwambia mtu fulani nimemchora unaweza usinielewe kwa sababu haionekani, iko ndani au vipi, au sometimes mtu mwingine anachora hataki ajulikane kama ana tattoo. Umeona, hiyo ndio inafanya tusipende kuwataja, lakini nimefanya tattoo na watu kibao, nimefanya na Amber Lulu, nimefanya na Nandy, nimefanya na Diamond Platnumz, nimefanya na Power One, umeona, na washikaji kibao ambao unaweza usikumbuke, lakini wasanii ni wengi ambao nimefanya nao. Nimefanya na Banana Zorro, umeona, wasanii wengi yani nimefanya nao kazi. Kwa hiyo mimi hiyo sio kitu ambacho naweza nikasema kwamba ndo najivunia, yani ndo ni mafanikio. No. Yani mafanikio yangu ni kuona kitu changu kipo kizuri, watu wanakielewa, umeshanielewa, na nakifanya katika ubora, sio kwa magumashi, umeona, wala kwa uongo uongo, umeona. Kwa hiyo of course tunafurahi kwa sababu wasanii wanapofanya wanatusaidia, inakuwa ni big time kwetu, kwa sababu kuna watu wanampenda Diamond, wakiona mmefanya kazi na Diamond wanaona hey, hata anafanya kazi na Diamond. Kwa hiyo tutaongeza idadi, tutaongeza namba, umeona. Kuna watu wengine wanamwangalia Harmonize, utaona Harmonize kenda kuchora kwa Polo, basi jamaa au hivyo. Kwa hiyo watatusaidia kufanya inspiration kwa watu wengine ambao walikuwa wanachukulia tattoo yani kitu fulani cha Nyang'au, kitu fulani kibaya. Kwa hiyo kwa sababu wale wanawaona wana mafanikio na siku moja wanawishi wangekuwa kama wao, kwa hiyo wanaingia kwenye kundi wanaona ah, kumbe hichi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo shout out kwa wasanii wetu, wamefanya pia tattoo zetu zinafahamika leo hii. Umeona, wao pia ni daraja kubwa sana katika kazi yetu. Umeona, wanatusaidia kuitangaza nani yetu, sanaa yetu.
Kabla sijakwambia ambacho nitamani kuambia, niambie ni sehemu gani ambayo kwa upande wako huwaga unapata ugumu sana kuchora tattoo, especially kwa mtoto wa kike?
Ugumu sipati, ila ni sehemu ambazo unajua kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna tattoo zingine mtu hataki yeye ijulikane, ni privacy. Kwa hiyo mnavyoweka makubaliano kwamba bwana, hichi kitu sitaki kiwe publicity, umeona. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani very much word, najua ninachokitaka, umeona. Kwa hiyo siwezi nikafanya hicho kitu, umeona, inabidi nikiache kama tulivyokubaliana, umeona. Kwa hiyo nasimamia makubaliano yote, lakini hakuna ugumu. Nachora tattoo sehemu yoyote, umeona, fresh tu, kwa sababu ni moja ya sehemu ya kazi yangu. Of course changamoto zipo, unamchora mwanamke sehemu za siri. Siku hizi watoto ni wazuri, unajua, very beautiful, unajua, unakutana na mtoto mzuri anavutia, anachora sehemu labda ya utupu, umeona. Kuna changamoto, lakini kwa sababu ni sehemu ya kazi, inabidi urudi kwenye kazi, ufocus, ufanye kazi, kwa sababu ukiondoa focus utafanya kazi mbaya, utashindwa kufanya.
Utatengeneza focus nyingine.
Unaweza ukaharibu kabisa.
Ningetamani kufahamu wakati unachora tattoo, especially unachora tattoo sehemu ambazo zinakuwa ni delicate, sehemu za siri, sehemu za muhimu sana. Unachora ukiwa peke yako ama unakuwa kidogo na kundi la watu at least kuweza kuondoa kwenye ushawishi wa baadhi ya mambo mengine? Umesema unapoteza focus then unatengeneza focus nyingine.
Hii kazi tuna chumba ambacho nakuwa mimi na mteja tu, umeona. Kwa hiyo kuna tattoo zikiwa complicated, tunakaa mimi na mteja wangu ili yeye awe comfortable na mimi niwe comfortable, kwa sababu hapa ni ofisi, kuna sehemu ya kukaa watu kusubiria. Kwa hiyo ukisema kila mtu aweze kuingia tu na nini na kwa utaratibu. Kwa hiyo kazi yangu nani, ofisi yangu iko na privacy ya kutosha. Kwa hiyo tunakuwa tuko mimi na mteja tunafanya kazi yetu, unaona. Kwa hiyo yeye anakuwa huru na mimi nakuwa niko huru pia. Kwa mambo ya sanaa, unajua ukipata time ya kufanya kazi mkiwa mpo wawili, hata wewe mwenyewe unakuwa umesettle, umeona, kuliko ile kama hivyo na mniwekee simu yangu chaji, bwana Polo inakuwaje? Unajua mtu mwingine akija hapa asipoongea na mimi ahisi kama amefika hapa. Kwa hiyo inabidi uwe na mazingira ambayo uko peke yako ili uweze kufanya kazi zako bila ya buguza, kwa sababu hii kitu ni mwili. Unaweza ukamchora mtu, namchora Peter, mtu kakustua, mwanangu, oh sijui naenda Magomeni, mwanangu, ukachange motion pale ukajikuta unapiga Peter kakosea spelling, unajua. Kwa hiyo haihitaji disturbance.
Bwana, noma sana. Na kwenye upande wa uchoraji wako huu ambao umekuwa ukiufanya, nadhani tumeona disturbance pia imejitokeza kwenye upande huu wa uchoraji wa tattoo. Ningetamani kufahamu pia kwenye engo za sanaa kwa upande wako, ni kitu ambacho ulikisomea, una miaka 8 tayari kwenye hii engo, kwa namna ambavyo imenielekeza, ni kitu ambacho ulikaa darasani ukaanza kuichora ama ni kitu ambacho ulikuwa unakipendelea tu then ukajikuta unachora?
Kuchora ni kipaji, ni gift from God. Unazaliwa una kipaji. Umeona, hakuna mtu anaweza nikasema kwenye nchi yetu ya Tanzania hapa au kwingineko wale old school tattoo artist kwamba alienda kusomea. Unajua ni kitu Mungu anakupa kipaji cha kuchora. Unazaliwa ukishika kalamu na karatasi vitu vinakuja. Kwa hiyo sanaa inavyokuwa unaenda unaenda una shift. Unaona, kadri siku zinavyozidi kwenda unatafuta sehemu yako ambayo wewe unaona itakuwa comfortable zaidi kwako. Kuna mwingine anaamua kuchora katuni, kuna mwingine anaamua kuwa graffiti artist, kuna mwingine anakuwa mchora ramani, kuna mwingine anaamua kuchora tattoo, mwingine anakuwa t-shirt printers. Yani unajiswitch sehemu ambayo wewe unaona hii sehemu ambayo naweza kukaa. Kwa hiyo mimi nimezaliwa ni mchoraji, umeona, katika movement zangu za kuchora nikaja nikagundua yani kuna wito fulani unatokea kwamba hii kitu hii ndo ya kwako hii, unajua. Kwa hiyo nikajifunza. Hakuna chuo nimeenda, of course mimi sipendi kudanganya, umeona, sioni haja ya kudanganya. Hakuna chuo nimeenda, tumejifundisha kwa tabu sana, masindano sindano ya mkono, sijui yani mambo mengi mwanangu nikikuhadisia. Yani da Nakumbuka zile siku yani sio poa, lakini mwisho wa siku sababu unafanya kitu unapenda kutoka moyoni, unakuwa na bidii nacho yani. Unaona? Sasa ile bidii ndio inaleta result. Unaona, mwisho wa siku unapata mashine, mwisho wa siku unapata rangi, mwisho wa siku rangi ya kampuni unajua ni mbaya, mwisho wa siku unajua kumbe kampuni hii ndio ina rangi nzuri. Unajifunza, unaangalia wenzako wanachokifanya, unaona, unafuatilia. Yani hivi vitu kwa sababu wewe hufanyi kitu kwamba ndo wa kwanza. Kuna watu uliwakuta, unawaangalia wanavyofanya na wewe unakuja unafanya kitu chako kwa sababu kipaji kinazidiana. Umeshanielewa? Kuna mtu anawezekana alianza lakini wewe ukaja ukampita kwa sababu wewe ni tofauti na yeye. Yeye alianza tu kwa sababu alianza, lakini wewe una kitu cha ziada kuliko yeye. Kwa hiyo
Hiyo tunaitaga uniqueness, kipaji cha kipekee zaidi.
yeah.
Noma sana. Ulishawahi kuingia kwenye ugomvi na baadhi ya wachoraji wengine wa tattoo, labda waliona kama vile umeanza, huyu jamaa mbona kama anaziba mianya yetu, wateja na kuwa wengi kwake?
Of course ipo kibinadamu, na mimi sioni kama ni tatizo. Kibinadamu kila mtu anaweza akawa na wivu, au sio? Ukiona mwenzako anafanya kitu vizuri, umeona watu wana respond, lazima utajisikia wivu. Hata ningekuwa mimi kibinadamu, lakini in a business way sio mbaya, kwa sababu tunahitaji compete, yani tunahitaji kushindana, lakini tushindane katika ushindani wa kibiashara. Unaona, kwa hiyo inatokea watoto wananidis sometime, wanaona kama jamaa anachukua time kubwa, ana watu wanamkubali. Kuna kuwa na hizo watu wanakuponda wengine, ni vitu vya kawaida kwa mtu kama mimi ambaye ninauelewa wa kutosha. Naona ni vitu vya kawaida kwa sababu hata kiuhalisia kwamba tuseme niwe nachora tattoo mimi peke yangu tu hapa Dar, haitawezekana kwa sababu watu watakuwa ni wengi, sitawaweza, umeona. Lakini tukiwa wengi pia itakuwa vizuri, tunapata ladha tofauti tofauti. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu. Lakini kuna mtu mwingine ana hate, anaona huyu jamaa nini, mwingine ukimpigia simu hataki kuwa karibu na wewe, hataki urafiki. Kuna time nilikuwa natengeneza ile friendship kwamba huyu hata watu artist au sio, tunaweza tukakaa sehemu tukanywa, tukala, tukapiga story, bwana vipi damu, nimeona umepiga kazi jana safi nini. Nilikuwa nataka kufanya maisha hayo ya kinyamwezi nini. Naangalia wenzetu nje wanavyofanya, yani wako washikaji yani. Lakini unakuja kurealize kwamba hicho kitu unachokitaka wewe hapa ni bado sana. Umeona, kitakuja, lakini kwa sababu kitu bado hakija kuwa kikubwa, kwa hiyo haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo inabidi upambane tu mwenyewe. Wanachukia, lakini mimi sichukii kwa sababu siamini katika chuki. Umeona? Yani siamini katika chuki. Kwa hiyo
Nakubali. Imebidi niukatishe tu kwa sababu inafikia hatua nadhani mtazamaji anayekutazama anasema da, jamaa mpambanaji. Bwana ipo. Kuna kitu ambacho nimekinoti kwako ambacho pia ningetamani kufahamu. Unafanana na nani au unafananishwa na mtu gani?
mimi najifananisha na Tupac Shakur.
Sio kwamba watu wanakufananisha.
So watu wananifananisha, mimi ndo najifananisha. Yeah, najifananisha kwa sababu kuna vitu naona vina relate. Umeona, Pac alikuwa na vitu fulani ambavyo hata mimi naona kama nimevipitia. Unajua, ni mtoto fulani kutoka mazingira, siwezi kusema mtoto kutoka mazingira ya shida au vipi, nitakuwa na disrespect wazazi wangu. Natoka kwenye familia ya kipato cha chini, kwa hiyo alafu pia ni single parent, unaona, nimekaa na mama yangu, kuna situation watu wanapitia na mama zao, unajua. Kwa hiyo naona kuna vitu vinafanana, kwa hiyo nikaona huyu anaweza akawa role model wangu, umeona, na pia nakubali jamaa yuko real, umeona, na inanisaidia.
Yuko real.
Ukiwa real kuna vitu vinakuwa rahisi sana kwako, umeona, au complicated sana, au ina roho mbaya, hautumii nguvu nyingi, umeona, unaishi fresh.
Utumii
Sasa hicho ndo kinachonifanya nimpende Tupac, na nampenda kwa sababu ana mengi sana ya kujifunza katika maisha yetu, unajua. Ndio maana unakuta naeka baadhi ya vitu ambavyo vinafanya nifanane naye. Kwa mfano, nimetoboa pua, sio kwamba kwa sababu ya Pac au kwa kiki. Hata mama yangu ametoboa pua, umeona.
Merithi.
Kwa hiyo naona kuna vitu yani vinafanana, unajua. Yani ujue mtu mwingine anaweza akaona it's like, lakini naona kuna vitu yani vipo. Alafu sasa siku hizi naona kama ile kumpenda sana au kujifananisha naye sana, yani kuna vitu naona vinanitokea sasa.
Yaani vinakuja, wanasema kitu chochote ukijifananisha nacho sana kinakuwa kama kinakuvaa hivi. Yaani naona maisha yangu siku hizi naishi kama Pac street ninavyoishi na watu, washikaji zangu ambao wananizunguka, umeona? Kwa hiyo naona sijakosea ni kumchagua Pac, yeah.
Mimi nadhani pia sio tu kwamba umemchagua, nadhani hata mwana HAS-BLLION ambaye anamtazama. Eti mwana HAS-BLLION, jaribu kumcheck tena huyu jamaa, ni Pac ama sio Pac? By the way, hebu zoom kidogo. Hebu ni Pac bwana. By the way, nadhani watu wengi watakuwa as long as anamfahamu Tupac, lazima atakuwa anasema huyu ni Tupac.
Yeah, of course watu wananiambia hivyo, lakini sitaki kusema kwamba I am Tupac. I'm not Tupac. Umeona, mimi ni Polo Tattoo na najaribu kufanya shughuli zangu kama Polo Tattoo, lakini Pac ananisupport katika movement zangu. Nikisikiliza lyrics, oh, so amazing mwanangu, napata vibe kinoma. Yeah, yani hata nikiwa nachora tattoo nikiwa niko na playlist ya Tupac Shakur najiona kama da, yani inaniongezea mzuka yani.
No. Inakupa movement ya kuendelea kufanya.
Yeah.
Bwana.
Naitwa Elizabeth Chazi Luzuta. Leo hii ninakuletea habari njema kabisa. Habari hii ni kuhusu kitabu cha Ndoto Yako Inawezekana. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Timothy Kiara. Kwanza kabisa kitabu hiki kimehaririwa na watu ambao wametimiza ndoto zao kwa hatua zinazoonekana. Katika maneno ya utangulizi tunamuona Dr. Deo Rubala na Dr. Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia, Rufus Mawele. Kitabu hiki kimepitiwa na Moses Raymond, mshauri na mtoaji wa mafunzo mbalimbali. Yaani yale yaliyomo katika kitabu hiki ni mwongozo au ufunguo ambao unatumika kuweza kufungua njia sahihi ya kuweza kutimiza ndoto zako. Sura ya 8 inasema vitabu vya kusoma. Ina maana kwamba tunafundishwa kwamba tujifunze katika kusoma, na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa usome ili uweze kutimiza ndoto zako ni Ndoto Yako Inawezekana. Kwa muhtasari huo, ninaomba nikualike sasa katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Ndoto Yako Inawezekana. Itafanyika tarehe 23 Januari 2020 pale GEPF House. Karibu sana. Kiingilio ni shilingi 15,000 tu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Utakapolipa hicho kiingilio utapata kitabu hiki bure kabisa. Usije peke yako, njoo na mwenzako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,